Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu na saa hii ninataka nizungumze kidogo juu ya ndoa, sababu kuu zinazofanya ndoa kuwepo na mafarakano na malumbano, upate kuelewa na namna gani unaweza kuponya ndoa yako. Mimi naitwa Pastor Elias kutoka Arusha, Tanzania. Wacha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua. Asante kwa ajili ya saa hii, ukatufundishe katika jina la Yesu. Amen. Fungua pamoja nami katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Tunaona ya kwamba Biblia inasema wazi ya kwamba wanawake wawatii waume zao na waume nao wawapende wake zao.